Afrika Mashariki.
Washiriki wa kongamano la kueneza huduma za kifedha kwa watu wa kawaida wameishauri serikali kutunga sera ya fedha itakayoondoa vikwazo vya kujipatia huduma za kufungua akaunti benki, mikopo na uwekezaji wa mali zao za asili. Akizungumza kwenye ufunguzi wa kongamano hilo la siku 3 jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa taasisi ya fedha ya TAMFI Joel Mwakitalu amesema wakati nchi zingine za Afrika Mashariki zikiwa na sera hiyo, Tanzania haijaweka hivyo na wanalazimika kuwatumia wataalamu kutoka India kuwafundisha uzoefu wao. Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtandao Microfinance za Afrika Mashariki EAMFnet Nzagahimana Jean Marie wa kutoka Rwanda amesema Rwanda imeweka mfumo wa kuwawezesha asilimia 89 ya wananchi wake kujiunga na huduma za kibenki wanapouza mazao yao au kununua bidhaa za kutoka nje.
Huduma za kifedha yanataka sana kujua, kuelewa ili uweze kukubali kufanya. Kwa hiyo kuna mambo ya elimu, kuna mambo ya miundombinu, kuna mambo ya teknolojia. Saizi hapa tunazungumzia masuala ya kutumia M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, lakini nao zile zina vitu ambavyo haviwezi kufanya. Kwa hiyo tunawapa changamoto wale wataalamu wa maeneo haya waweze kubuni njia zaidi za kuwafikia watu wengi zaidi kwa urahisi. So kila mmoja anahitaji kutumia huduma ya fedha. Na sasa kikubwa hapa ni huduma ya fedha iliyo rasmi, sio tu huduma ya fedha iliyo rasmi ambayo tunaweza tukawa na takwimu za kusema hawa walitumia, hawa hawakutumia.
Huko Rwanda tumefanya, naweza kusema hata ni maajabu. Hata nikwambia ripoti natoka kwa Phoenix Corp huyu mwaka huyu inasema kwa Afrika Rwanda ni namba 2 kwa financial inclusion. Ya kwanza ni Mauritius. Na kufikia hiyo una Rwanda we have 5 provinces and 30 districts. And under districts we have 416 sectors. So the government has established a circle at each sector's level. You see, do you understand? So we have 416 circle at those sectors level. Yeah. So total in Rwanda we have around 400. Yeah, ndio tukafanya. Sasa wale watu kweli wa chini hakuwa napokea faranga hivi, wanaweza kugusa kwa faranga juu ni kwenda chini huko huko.